Si kila anayeondoka kwenye maisha yako ni wa kumrudisha. Si kila anayeondoka kwenye maisha yako ni wa kumlilia. Kuna watu wengine wakiondoka kwenye maisha yako furahi, maana wanaachia nafasi kwa ajili ya wengine. Mungu anafanya kazi na watu, sema amina.
Amina.
Mungu anafanya kazi Na watu.
na watu.
Ndio maana kwenye maisha yako Mungu akusaidie usije ukapigana vita na mtu anayetumiwa na Mungu.
Yes.
Kwenye maisha yako usije ukajichanganya ukapigana na vita na mtu anayetumiwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kwa sababu unapopigana vita na mtu anayetumiwa na Mungu, unakuwa unapigana na Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa sababu Mungu huwatumia watu.
Amen.
Kwa unapoanza kupigana vita na mtu anayetumiwa na Mungu, unapigana na Mungu mwenyewe.
Amen.
Ndio maana maisha yako hayawezi kuwa salama.
Amina.
Hata kidogo hayawezi kuwa salama. Kwa unapaswa kulitambua hilo katika yote tunayohitaji, yote tunayatamani kutoka kwa Mungu. Mungu hutumia watu.
Amina.
Lakini pia na sisi Mungu anatutumia kwa ajili ya watu.
Amen.
Kwa wakati unatarajia Mungu atumie watu kwa ajili yako, na we pia litambue hilo, Mungu anakutumia kwa ajili ya wengine.
Amen.
Na nakuombea leo katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakufanye kuwa msaidizi kwenye maisha ya watu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu Bible inasema alipandalo mtu ndilo avunalo.
Avunalo.
Kwa ukifanyika kuwa msaidizi kwenye maisha ya watu, na we Mungu anafanya wasaidizi kwenye maisha yako.
Amen.
Tusome hapo Yohana sura ya 5, anasema Yohana sura ya kwanza, hayo palikuwa na sikukuu Wayahudi, naye Yesu ndo na birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia kati ya ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hivyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Pigia hilo neno mstari, sina mtu wa kunitia wapi? Birikani. Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Manake huyu mgonjwa alikuwa anasema, Bwana, kama laiti ningekuwa na mtu wa kunitia birikani, ningekwisha pona, nisingekuwa na haya mateso.
Amina.
Na wewe haya maisha yako hivyo yalivyo kwa sababu kuna mtu bado hujampata kwenye maisha yako.
Amen.
Na leo nitaenda kuombea huyo mtu mpate atakayekuvusha katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema sijapata mtu. Manake jibu la huyu mtu lilikuwa ni nini? Kama ningekwisha pata mtu tayari ningekuwa nimefanyeje? Nimepona. Kwa nini asiseme nataka kupona? Kwa nini awai kusema sijapata mtu? Kwa nini? Kwa sababu hawa wengine wote walikuwa wanaingia kwenye birika kwa misaada ya watu. Kuna mtu hajanielewa hapa.
Amen.
Kwa mfano rudi juu hapo, utaelewa ninachokiongea. Tuje mstari wa 3 hapo. Nataka nikuoneshe wagonjwa waliokuwepo pale. Ndio utatambua kwamba wagonjwa hawa walikuwa hawawezi kuingia kwenye birika wenyewe mpaka wapate mtu wa kuwasaidia. Tunaona hapa anasema ndani ya hiyo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwepo wamelala, vipofu. Hivi kipofu ataliona birika?
Hapana.
Kipofu alikuwa anaweza kuona birika?
Hapana.
Anasema viwete, kiwete anaweza kutembea kuingia kwenye birika?
Hapana.
Anaongelea habari ya waliopooza, aliyepooza anaweza kutembea?
Hapana.
Kuingia kwenye birika?
Hapana.
Wakingoja maji yachemke. Kwa manake hawa watu, huyu mtu alipoulizwa, je, unataka kupona? Kwa nini alijibu kwa haraka sina mtu? Kwa sababu aliona wengine wote wana watu wa kuwasaidia, ndio maana wamekwisha pona.
Amen.
Lakini yeye yuko vile alivyo, si kwa sababu Mungu hataki kumponya, ila ni kwa sababu hajapata mtu wa kumsaidia kuingia kwenye hilo birika.
Oh, yes. Amen.
Maisha yako yako hivi yalivyo kwa sababu kuna mtu bado hujampata kwenye maisha yako.
Amen.
Hujapata kazi kwa sababu hujampata mtu wa kukupa kazi.
Amen.
Hujapata mtaji kwa sababu hujapata mtu wa kukupa mtaji.
Amen.
Pengine anaongea na watu hapa.
Amen.
Maisha yako hujaelewa kwa sababu hujapata mtu pengine wa kuelewesha maisha yako.
Amen.
Jioni ya leo niko hapa kuombea katika jina la Yesu.
Mtu mmoja apatikane kwenye maisha yako.
Amina.
Huyo mtu mmoja apatikane kwenye maisha yako.
Amen.
Katika jina la Yesu. Amina yako ikiwa kubwa, pokea huyo mtu.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Anasema na hapa palikuwa na mtu, mstari wa 5 pale. Anasema kulikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Kwa miaka 38 ya mateso yake ni kwa sababu alikuwa hajapata nani? Mtu.
Mtu.
Manake kama right angekwisha pata mtu, hiyo miaka 38 isingeenda.
Oh yes.
Ameteseka miaka 38 na yeye alijua kabisa nimeteseka kwenye ugonjwa wa kupooza kwa miaka 38. Tatizo ni moja tu, ni kwa sababu sijapata mtu.
Oh yes. Amina.
Uponyaji upo, ninauona.
Amen.
Kazi zipo, ninazisikia.
Amen.
Sika kuna mtu naongea naye hapa.
Amen.
Hela zipo, ninaziona, wengine wanazo.
Oh yes.
Lakini kwa nini niko hivi? Kwa sababu sijapata mtu.
Mtu.
Kwa manake kama angepata mtu mapema huyu mtu asingeishi kwenye ugonjwa wake kwa huo muda wote wa miaka 38.
Oh yes. Amen.
Kwa ameishi kwenye huo ugonjwa wake kwa miaka 38. Tatizo ni moja, ni kwa sababu ya kumkosa mtu. Ndio maana nikakwambia Mungu huwatumia watu.
Amen. Oh yes.
Hawa vipofu walipata watu, ndio maana walipona.
Amen.
Waliopooza walipata watu, ndio maana walipona.
Amen.
Viziwi kuna mtu naongea naye hapa.
Amen.
Viwete walipata watu, ndio maana walifanyeje? Walipona.
Walipona.
Kwa aliona wakisaidiwa, aliona wengine wakipelekwa, vipofu wanasaidiwa, viwete wanasaidiwa, sijui akina nani wanasaidiwa. Ndio maana jibu la kwanza alilompa Yesu, sina mtu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaona wengine wote wana watu wa kuwasaidia kuwaweka kwenye kisima, kasoro yeye alikuwa hajapata mtu.
Amina.
Maisha yako yako hivyo ulivyo si kwa sababu Mungu huna, Mungu unaye tayari na unamwamini, ndio maana upo kanisani.
Amen. Amina.
Ila unachohitaji ni kimoja tu, ni kuombea siku ya leo. Mungu akusaidie upate mtu wa kusaidia.
Amen. Amina.
Huyu mtu alikuwa anamwamini Mungu, ndio maana alikuwa anaamini Mungu anamponya. Ndio maana kwenda kwa waganga, ndio maana kwenda hospitali.
Oh yes.
Kuna mtu unaongea naye hapa. Ndio maana alikwenda kwenye lile birika.
Amen.
Kwa nini alienda kwenye ile birika? Miaka 38 bado alikuwepo pale. Hii inaonesha huyu mtu alikuwa nayo imani na Mungu. Alikuwa na imani na lile birika kwamba kuna uwezekano kabisa wa kupona.
Amina.
Kwa imani na Mungu kumponya alikuwa nayo.
Amen.
Kwa kuna watu ni kweli imani mnayo na Mungu mnaye tayari, lakini tatizo ni moja, bado hujapata mtu.
Amen. Amina.
Kwa maisha yako hivyo yalivyo kwa sababu hujamjua Mungu.
Oh yes.
Maisha yako hayako hivyo yalivyo kwa sababu hujampata Mungu. Mungu ameshampata.
Amen.
Ila Mungu anataka angalau apate mtu atakayemtumia wa kubadilisha maisha yako.
Amen. Amina.
Wewe ambaye hujakalia kinywa chako unasema amina, leo utatoka na mtu wako katika jina la Yesu.
Amen.
Alivyosema tu, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani, sina mtu wa kunipa kazi, sina mtu wa kunipa mtaji, sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunipa connection.
Amina. Amen. Oh yes. Amen.
Sika anaongea na watu hapa.
Amen.
Sina mtu wa kunitoa kwenye changamoto.
Amen.
Haleluya. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Amina. Oh yes.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende.
Amen.
Manake baada ya kujibu sina mtu, Yesu akatambua kwamba huyu mtu imani ya kupona tayari anayo.
Oh yes.
Alichokoswa tayari ni nani? Ni mtu.
Ni mtu.
Ndio maana Yesu akumhoji swali jingine.
Amina.
Baada ya kuwa amemhoji amemjibu sina mtu, Yesu akamwambia mimi ndo nimefanyika kuwa mtu hapa. Kivipi? Kwa kumwambia jitwike godoro lako na ufanyeje?
Amen. Na uondoke.
Na uende. Nani yuko tayari kupokea watu kwenye maisha yao hapa?
Amen.
Hivi unajua kwenye haya maisha uhitaji watu wengi.
Oh yes.
Unaweza kupata mtu mmoja tu, mmoja tu kwenye maisha yako na maisha yako yakafanyeje?
Yakaenda.
Yakabadilika. Mmoja tu. Uhitaji watu wengi sana, rundo la watu wa kazi gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mimi nikawaambia Mungu akusaidie sana, usiwe na marafiki, uwe na connection.
Amina.
Usiwe na marafiki ila uwe na nini?
Na connection.
Na connection. Marafiki ni wakupiga nao umbea tu, hawana dili wale. Ila ukiwa na connection ni kwa ajili ya kukusaidia maisha yako yaende hatua nyingine.
Oh yes. Amen.
Mimi sinaga marafiki, mimi nina connection.
Amina.
Hallelujah. Na wewe ninakuombea leo, achana na mambo ya urafiki.
Amen. Oh yes.
Haunaga jipya na huna msaada wowote. Leo Mungu akusaidie uwe na connection.
Wewe angalia hao watu unawaita marafiki, nani anaweza kusaidia? Hizo sio connection, ni marafiki hao. Hamna hata anaweza kukusaidia, hamna hata anaweza kufanya chochote kwenye maisha yako. Mungu akusaidie upate connection. Hata kama hao watu utawaita marafiki, wawe ni connection, wawe ni mitandao.
Amen.
Kiasi kwamba ukitaka kufika hatua fulani ya maisha yako, wana uwezo wa kusaidia ukafika pale.
Amina.
Na namenipata vizuri hapa? Wewe ukiangalia watu wote uliojizungushia, watu wote ulionao, wewe ndio msaidizi wao.
Amen.
Marafiki zako wote wewe ndio nani?
Msaidizi wao.
Yaani kati ya marafiki ulionao wewe ndio mwenye hela. Hadi la. Wewe ndio mwenye hela kati ya na maisha yako hivyo yalivyo ninavyojua. Damu na nyama lakini rohoni yako vizuri. Haleluya. Wewe ndo msaidizi wao.
Amen. Wow.
Hauna yoyote ambaye wewe unaweza ukamwendea ukamwambia Bwana, mimi nataka kufika pale, unaweza ukanisaidia. Hayupo hata mmoja. Hufai kuwa na watu wa design hiyo. Leo nataka nikuombee.
Amina. Amen.
Uachane na mambo ya urafiki, Mungu akupe connection.
Amen.
Na watu wanapokuja kwenye maisha yako, tuko pamoja? Watu wanapokuja kwenye maisha yako, angalia huyu mtu aliyekuja kwenye maisha yangu ni rafiki ama ni connection.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiruhusu tu kila mtu akaja kwenye maisha yako. No. Usiruhusu kila mtu akaja kwenye maisha yako. Watu waliofanikiwa, matajiri, huwa waruhusu kila mtu kuja kwenye maisha yao. Ndio maana ukisoma mahali fulani kwenye Biblia, Biblia inasema kwamba zawadi humpatia mtu nafasi na hata kumpeleka mbele za wakuu.
Wakuu.
Kwa manake wakuu hawaruhusu kila mtu kwenda mbele yao.
Oh yes.
Wanaruhusu aina ya watu fulani kufika mbele yao. Kwa na wewe kwenye maisha yako Mungu akusaidie.
Amen. Amen.
Usiruhusu kila mtu kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amina nzuri hapa.
Amen.
Usiruhusu kila mtu kwenye maisha yako. Ruhusu watu ambao unaona hao watu ni kama wana connection. Hao watu wanaweza kufanyika mitandao ya maisha yangu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Nyingine.
Kwa sababu kwenye haya maisha Mungu anatumia watu. Sasa unamuomba Mungu, naongea na watu hapa.
Amen.
Unamuomba Mungu akusaidie maisha yako yainuke.
Yes.
Mungu akishuka kuangalia watu waliokuzunguka, ni nani atakayemtumia kusaidia maisha yako kuinuka? Hamna hata huyu.
Moja.
Hata mmoja. Hamna hata mmoja. Kwa Mungu anaamua ajaribu kuleta watu kwenye maisha yako. Na wale watu wazuri Mungu anapowaleta kwenye maisha yako, kuna watu wakigundua kwamba una access na watu wa aina fulani, hawawezi kuja kwenye maisha yako.
Amina.
Kuna watu wakigundua kwamba wewe ni rafiki wa fulani, hawezi kuja kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa sababu fulani anamjua ni mumbea, fulani anamjua ni mnafiki.
Oh yes.
Kwa anajua moja kwa moja akiungana na wewe kwenye maisha yako, bila shaka kama yule ni rafiki yako, yule ninamjuaga yule mumbea yule ndio rafiki yako, hawezi kuja kwenye maisha yako.
Amen. Oh yes. Amina.
Kwa sababu anajua akiwa rafiki yako ule unafiki na wewe utamfikia.
Amen.
Akija kwenye maisha yako wale wambea nao watakufikia.
Amina.
Ndio maana mimi sometimes hata ninapokuwa na wanangu, Bwana Yesu asifiwe, siwezi kuwaonesha wanangu wote watu wangu wa muhimu.
Amen.
Kuna watu wangu wa muhimu ni connection zangu, hakuna mtu anaruhusiwa kuzijua.
Amina.
Sema amina nzuri hapa.
Amen.
Ni mimi mwenyewe tu basi kituo. Kuna vitu vingine ukivifunua kwa watu ni hatari. Na kuna watu wengine unapokuwa access nao ni hatari. Ndio maana nikakwambia Mungu akusaidie kuanzia leo.
Amen.
Kuwa makini na watu unaowaruhusu kwenye maisha yako.
Oh yes.
Kuna watu wazuri Mungu atawatuma kwenye maisha yako.
Amina.
Wakigundua kwamba una access na watu fulani, ni rafiki wa watu fulani, hao watu utawaona wataondoka kwenye maisha yako.
Amina.
Kwa sababu wanajua, wanafahamu kama wewe tabia, kama una rafiki mwenye tabia za aina fulani, bila shaka na hizo tabia utakuwa nazo. Nani ananielewa vizuri hapa?
Amen.
Akamjibu, sina mtu. Manake ningekuwa na mtu. Kwa kila tunapoomba Mungu hushuka kuangalia ni watu gani walio karibu na sisi.
Amina.
Kila tunapoomba Mungu hushuka na kuangalia ni watu gani wanaweza kutufikia, kutusaidia. Kwa mfano sasa hivi Mungu hawezi kunipa maono ya kumsaidia mtu aliye Ulaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No, sina access naye. Sina ukaribu naye. Nitamsaidia vipi sasa? Kuna mtu naongea naye hapa.
Amina.
Kwa Mungu tunapomuomba kwa lolote, anaangalia wale watu tuliowaruhusu kwenye maisha yetu karibu na sisi.
Amen.
Wale watu ambao wamekuja na sisi tukawaruhusu. Hawa hao ndo Mungu watumia, na pia hawa hao ndo shetani watumia kuharibu maisha yetu. Nani aliye karibu na wewe?
Huyo ndo shetani umtumia na huyo ndo Mungu ufanyeje? Umtumia. Walipomtaka Yesu hawakumtafuta mtu mwingine. Shetani alipomtaka Yesu alimtafuta Yuda. Kwa nini? Kwa sababu Yuda alikuwa karibu na Yesu na alikuwa anafahamu ni wapi Yesu anapatikana, na ndo maana ilikuwa ni rahisi sana kwa shetani kukamilisha ajenda yake, kwa sababu alifanikiwa kumtumia mtu aliyekuwa karibu na Yesu.
Amina.
Ni watu gani uliowaruhusu kwenye maisha yako? Wanatumika na shetani ama wanatumika na Mungu?
Amen.
Unapomuomba Mungu akashuka, anaangalia ni nani amtumie. Je, huyo ambao umemruhusu kwenye maisha yako, Mungu anaweza kumtumia ama ni wakala wa shetani? Wakati tunaomba haya maombi, kama kuna watu wataondoka kwenye maisha yako, usiwalilie.
Amina.
Nani ananielewa hapa?
Amen.
Si kila anayeondoka kwenye maisha yako ni wa kumrudisha.
Oh yes.
Si kila anayeondoka kwenye maisha yako ni wa kumlilia. Kuna watu wengine wakiondoka kwenye maisha yako furahi, maana wanaachia nafasi kwa ajili ya wengine.
Amen. Amina.